Spika kwa kunipatia nafasi ya mimi kuchangia kwenye hotuba ya wizara hii, Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema maneno yafuatayo. Mheshimiwa Aweso, waziri wetu wa maji, mtu makini, waziri wa viwango, Mwenyezi Mungu akujalie kwa ibada hii kubwa ambayo unaifanya ya kugawa maji kwa kila mwananchi hapa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, sifa nyingi zaidi na kubwa zaidi zimwendee kipenzi chetu Mheshimiwa mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye alisema, alitanabaisha kwamba moja kati ya jambo kubwa ambalo mimi nitalifanya ni kuhakikisha kwamba namtua ndoo mama kichwani. Mheshimiwa Spika, tunaona na tunathibitisha, na nikupongeze Mheshimiwa Spika kwa maneno ambayo uliongea jana mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba wanaomuelewa ni wengi zaidi kuliko wale ambao hawamuelewi. Kwa hiyo tuko naye, mafanikio tunayaona, kazi kubwa ambayo anaifanya tumeiona. Tumeona pesa za Uviko zilivyokwenda kwenye sekta hii ya maji. Tumeona jinsi ambavyo wananchi wengi wamepata maji kuliko miaka ile ya nyuma jinsi ilivyokuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna budi kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, kumwombea waziri wetu, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa wizara kwa kazi hii kubwa ya ibada wanayoifanya. Mheshimiwa Spika, lakini juhudi hizi sio sisi tu ambao tumeziona kama Watanzania au kama wananchi hapa Tanzania. Benki ya Dunia imethibitisha mwaka jana, mwaka 2023, kwa kuona utendaji bora ambao umefanywa kwa mradi wa P4R, malipo kwa matokeo. Na kutokana na faida hiyo na kazi kubwa ambayo serikali yetu imefanya hasa Wizara ya Maji, tunapata sasa pesa kutoka bilioni 350 kwenda bilioni 654, kiasi ambacho mikoa sasa itakuwa kutoka mikoa 17 mpaka mikoa 25, halmashauri kutoka 186, kutoka 86 mpaka 137. Hii ni kazi kubwa na mafanikio haya kwa kweli hatutaweza kuona kwa kipindi kifupi, lakini huko mbele kunatia matumaini makubwa. Hongereni sana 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 wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaona kabisa kwamba kwa mafanikio haya pesa hizi zikija tukichanganya na pesa ambazo zitakuwa zimetoka kwenye mfuko wa maji, nina uhakika hata zile changamoto ambazo zipo kwangu kule Kishapu zitashughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu kwangu kule Kishapu kuna miradi ambayo kidogo imekwama kwama na changamoto kubwa imekuwa ni pesa, lakini sasa hivi kwa mapesa haya, Mheshimiwa Waziri, sitakuelewa kama kwenye miradi ile ambayo imekwama ya Igaga, Mwamashele, miradi ya Lagana, Mwamanota kule Ngofira, miradi ya Mwang'olo, Nyenze pale Mwadui ikiendelea kukwama, miradi ya Masanga na kwenda Ndoleleji, miradi ya visima virefu ya Idukilo hadi Kabila. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaelewa miradi hii ikiendelea kukwama baada ya kipindi cha mwaka mmoja kama mambo yakiwa yamekaa sawa sawa, maana pesa mtakuwa tayari mnazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nitoe angalizo moja. Tunachangia hapa, tunasema kwamba mfuko wa maji uongezewe pesa kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 100. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi angalizo langu ninapenda kulitoa kwenye kanuni ya ugawaji wa pesa kwenye mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kanuni ya ugawaji wa pesa kwenye mfuko wa maji iwe sawasawa na kanuni ya ugawaji wa maji kwenye mfuko wa barabara. Leo hii Mheshimiwa Spika, tuna waziri ambaye ni mwelewa, tuna waziri ambaye ni mwema, tuna waziri mcha Mungu. Siku ikija kuja kutokea waziri ambaye anajijua mwenyewe akaja akawepo wizara hii ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgao ule anaweza mtu akaamua akapeleka pesa nyingi zaidi huku na huku kwingine akaacha, kitu ambacho kinaweza kikatuletea shida. Kwa hiyo walau tukijaribu kuangalia mfuko wa maji, kanuni zikiendana na mfuko wa zikawa kama zile za mfuko wa barabara ambao wenyewe unasema kwamba asilimia kadhaa itakwenda huku, fulani atapata hiki na fulani atapata hiki. Kwa hiyo lakini sasa hivi haifafanui nani anapata nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jingine ambayo ningependa kuliongea kwa msisitizo mkubwa sana, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, mafanikio mengi ambayo tunayasema kwenye wizara hii na mafanikio mengi ambayo tunawasifu watendaji, nimpongeze sana mimi kwa kweli kwenye watendaji napenda sana kumpongeza mkurugenzi mkuu wa RUWASA Engineer Clement Kivegalo. Mwenyezi Mungu akujalie mema sana na aendelee kukuweka mkurugenzi wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho mimi napenda kukisema, kazi kubwa hawa watu wanafanya, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, malipo ya wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki sasa hivi wamekaa thamini kule juu, ukikopa bilioni 3 sasa hivi unalipa milioni 500 kwa mwaka. That's a lot of money. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii mikubwa ambayo tunaifanya na inafanywa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba serikali ijaribu kuwa makini sana. Tusiache mpaka watu sasa hivi wameanza kuuziwa nyumba, watu wameanza kuanza kupata stress. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya yaendane sambamba na mafanikio ya wale ambao wanafanya hizi sifa zipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii bila kufanywa na hawa watu wa kandarasi ambao wamekuwa wakifanya kwa roho moja, kazi ingekuwa ni ngumu sana, na pengine leo lugha hii ambayo tunaizungumza isingekuwa namna hii. Ninaomba wizara sana ijaribu kukaa na Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha huko, hebu wabusti kidogo, maana na wenyewe kule wana mambo yao.
Aya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.